Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi razaka almu'minina husna al-akhlaq وتجلت رحمته بهم إذا بلغت أرواحهم التراق. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه على الصعاب والمشاق، وأشهد أن لا إله إلا الله القوي الرزاق كامل الأخلاق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما تعاقب العشي والإشراق. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia wewe pamoja na kuhusia nafsi yangu kushikamana na kumcha pamoja na kumtii Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu kwa kauli za wanazuoni wengi ndio mwezi alozaliwa Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hivyo tunakuwa tukiwafahamisheni, kuwaelezeni na kuwajulisheni katika Uislamu, hasa mwalimu wetu, tabia zake na hali zake na mafunzo yake Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika Aljumaa iliyopita nilisema ya kwamba watu wote hapa tulipo tunatamani wote tukaingie peponi pamoja na Nabii Muhammad. Sote tunatamani, ni kila mmoja wetu katika sisi anatamani katika hilo, na hakuna hata mmoja ambaye yuko nje na hilo. Lakini tumewekewa vigezo, sharti, na aliyetoa tangazo hilo ni yeye mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema kuingia peponi tutakuwa pamoja, lakini fanyeni ifuatavyo. Nikataja mambo matatu, tarudia kwa haraka haraka. Akasema, idhmanu li sita min anfusikum adhman lakum aljanna, nidhaminieni nyinyi mambo sita ya kiutekelezaji, nyinyi wenyewe fanyeni hivyo na mimi nitakudhaminieni pepo, kwa maana tutaingia peponi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nidhaminieni mambo sita, tekelezeni mambo sita. Mkiyatekeleza hayo tayari umepata kigezo cha kuingia peponi pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema, usduqu idha tahaddathtum, kuweni wa kweli mkizungumza. Mtu akizungumza awe mkweli, basi ni hivyo tu, ani kwamba utumie ulimi katika nafasi yake, katika namna yake inayotakikana. Lakini akasema wa aufu idha wa'adtum, tekelezeni pindi mnapoahidi, tekelezeni mkiahidi. Huu ni ugonjwa wa kuahidi hivi sasa mwingi sana. Unakuwa unaahidi mbele za watu vitu vingi sana, lakini utekelezaji wake unakuwa haupo. Una matatizo ya kutokuingia peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekeleza ukiahidi, kukutana na mwenzako, kutoa kitu, kufanya vile, kufanya hivi na vile, kuwa mkweli. Tekeleza ukiahidi. Wa addu idha atuminu, tekelezeni mkiaminiwa. Ukiaminiwa kitu na mwenzako nihifadhie, hifadhi. Ukiaminiwa na mwenzako, chukua kitu hiki kipeleke mahala, fikisha. Wewe utakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Inshallah Mwenyezi Mungu akatufufue akatuingize peponi pamoja na Mtume Muhammad. Jambo la nne ambalo ndio la leo na tutaeleza kwa kidogo, Asema wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Huu ni ugonjwa wa ulimwengu sasa. Fanyeni matumizi sahihi ya tupu. Hapa katika jambo hili ni kwamba mbili za namna ya kuhifadhi tupu, na hili mtanisikiliza vizuri sana. Namna ya kwanza, min ahami subuli lwiqayati min alwuqui fi zina, jambo muhimu zaidi katika mambo yanayoweza kuhifadhi tupu isitumika katika njia mbaya ni azawaju, ni watu kufanya utaratibu wa kuoana, jambo ambalo hivi sasa limeachwa nyuma. Jamani, tukiliacha nyuma swala hili tutakuwa nyuma, hatutokuwa na Nabii Muhammadi. Kuoana. Na katika kuoa kuna utaratibu ambao wa Kiafrika, sijui ni Kiafrika, sijui ni Kitanzania, ni kwamba anayeanza kwenda kusema nataka nioe ni mwanamme. Utaratibu huu katika Uislamu haupo, utaratibu huu haupo. Na hili tumefundishwa vizuri sana na mama yetu Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na mwanamke naye ana nafasi ya kuposa, mwanamke naye ana nafasi hiyo. Mimi namposa, tena unaletewa kabisa na kuposa, lakini mwanamke hatoi mahari. Wewe ndio itabidi sasa utoe nini? Mahari, na utaratibu ufanyike. Na mahari, mwanamke ambaye ana baraka kubwa ndani ya nyumba ni mwanamke ambaye ana mahari kidogo, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza la kuhifadhi tupu ni watu kuoana. Asikae hivi mwanamke miaka inaenda miaka inarudi, hasemi. Mwigeni mama yetu Bi Khadija, angalia alivyofanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia alichotuletea, akatuletea Fatima na wengine radhiallahu anha. Fatima akatuletea Hasan, Husaini na wengine wakaja baada yake wajukuu, kwa sababu ya jitihada za yule mama. Kwa hiyo masala ya kuwa na wazee naye, idha jaakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, mtu kaja unamridhia tabia yake, dini yake, muozeshe. Na wewe mzee ambaye unakaa nyumbani una binti, usisubiri mpaka watu waje waseme hodi. Tumuige Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, binti yake Hafsa alipofiliwa na mume wake katika vita vya Uhud kule, basi Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alifanya jitihada kubwa sana, akamwendea Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia, bwana, hebu stiri yule, mstiri yule. Akanyamaziwa, akuambiwa kitu. Saidina Abubakar kanyamaza, kaenda kwa Saidina Uthman, bwana, hebu msitiri huyu binti. Hapo ndio utaratibu wa kuhifadhi tupu. Lakini kimaumbile, ukiwa wewe mtu anakula kila siku, yupo na afya kila siku, tupu ya haitakiwi, maana yake kuwa kama hivyo yatakika, lazima unakuta na shaitani naye amechotea, unajikuta mnakosa utaratibu wa kwenda kuingia peponi pamoja na Mtume Muhammad. Muhifadhi huyu. Wazee wangapi hivi sasa wanakwenda nasema, bwana wewe, bwana nyumbani mimi kuna mali sio yangu, sasa kuna utaratibu ule sasa, yule anatakiwa ahifadhiwe yule. Wangapi katika hawa wanafanya katika hili? Anatuambia Mtume Muhammad, wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Watu waoe, watu waolewe, na wazee nyumbani wafanye utaratibu wahifadhi. Qu anfusakum wa ahlikum nara, zilindeni nafsi zenu na familia zenu, mzilinde na moto. Hali kama hiyo iweze kufanyika. Haya ndio maagizo sahihi ya Mtume Muhammad. Lakini kingine, hivi sasa madhara ni mengi, wanaume nasi tumekuwa wengi, wengi ni wavivu, wengi hivi sasa wanaume wengi wamekuwa nao ni wavivu. Wanaume wengi hivi sasa wavivu kufanya kazi, wavivu pia katika utaratibu wa kuhifadhi tupu za kina mama, wavivu sana. Hilo nalo linachangia kutokana na madawa na nini haya mavyakula, mazoezi hakuna na hivi hakuna. Utakuta Ambayo yanatakikana tuyarekebishe. Lengo letu sisi katika mwezi huu tunachoelezea ni watu tukafufuliwe tukaingie peponi pamoja na Mtume Muhammad. Hili ni jambo la nne katika mambo tunayoambiwa kwamba wahfadhu furujakum, na kama kuna utaratibu wa mazoezi wa kidaktari, una haja kabisa kwenda kwa daktari. Bwana, mimi kwa utaratibu wangu ulivyo, utaratibu wa kutekeleza haki ya familia pale nyumbani nashindwa, hebu nitengenezee utaratibu daktari, nifanyaje? Daktari atakuelekeza. Sasa akikuelekeza, swali hilo ndio swali zuri kama unaenda kuuliza namna gani ya kutawadha, kwa sababu unaenda kurekebisha matatizo ya pale nyumbani ili hali ikae vizuri. Haya tunayokuelezeni hayatoki katika fikra zetu, yanatoka katika mafundisho ya Uislamu kupitia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kingine anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waghuddu absarakum, watu wadhibiti macho. Dhibiti. Hili ni jambo la pili, kwa maana katika yale yanayopelekea watu kuhifadhi tupu zao, waghuddu absarakum. Lakini jambo la tano, watu waweze kudhibiti macho. Angalieni katika vyombo hivi, masimu haya, katika YouTube haya, angalieni katika mafacebook haya, jinsi hali ilivyo. Ukiona habari kama zile, we pita tu, pita tu. Kama ni barabarani huko, ya subhanallah, alhamdulillah. Dhibiti macho. Hatufundishi kwamba waghuddu absarakum, fumbeni macho, utagongwa na gari. Dhibiti macho, dhibiti macho wewe katika hali ambayo ni nzuri. Mwisho akatuambia Mtume Muhammad, wakufu aidiakum, zuieni mikono yenu, mikono yenu idhibitini pia, usiibe cha mtu. Kama uko ofisini usiongeze sifuri, usifanye ghila ya kudhulumu mtu. Huwezi kujua siku unayodhulumu utakaa duniani muda gani. Huenda siku unafanya ghila ya mkono wako ndio siku ambayo tayari Rabbul Izza amesha kusudia, kwa maana ya kwamba ameshamwagiza Israeli kuja kuchukua roho yako. Unajikuta umedhulumu na kile ulichodhulumu hujala, wanarithi wengine, wewe unaingia katika adhabu tahta turabi, chini ya mchanga. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hayo. Ndugu zangu Waislamu, haya alikuwa akielezwa na akifahamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubada bin Samit, huyu ni mwanafunzi wake, lakini hadithi imepokewa na al-Imamu Al-Baihaqi rahmatullahi ta'ala anhu. Tukifanya jitihada hizo, anatuambia Mwenyezi Mungu, watu watakaohifadhi tupu zao wakawa katika hali hizo, ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Alladhina yarithuna alfirdausa, hao ndio watakaorithi firdausi. Hum fiha khalidun, hum wao, fiha humo katika firdausi, khaliduna ndio watakaoingia milele. Tena Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hao wakifanya hayo, na mimi nitawadhaminia pepo na tutakuwa pamoja, na tunataraji insha Allah tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Tutakuja ondokea katika tutakayokuja kuyaeleza ni alwiqaya min alwuqui fi zina, yani kuna mambo ambayo yanatakikana watu wajilinde. Ni kipi kinachopelekea watu wajilinde kuepukana na kuhifadhi tupu zao? Namna gani tufanye? Kwa sababu mada hii ni pana, mada hii ni pana mno, na ulimwengu umeharibika kwa sababu ya swala kama hili. Ayuha alikhwatu almuslimun, qulu jami'an nastaghfirullah illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi warda Allahumma anil khulafai rashidin khisisan min qilas al-ariqa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aydi akhyarina wa la taj'alhu bi aydi ashrarina. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu as-sufaha'u minna.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين آمنين. اللهم قنا شر نفوسنا، اللهم قنا شر نفوسنا، اللهم قنا شر نفوسنا، واحفظ الأمة من فساد يعم وشر يدم. اللهم لا تؤاخذنا بما تكسب أيدينا، وارفع عنا المقت الذي حل بنا، إنك عوننا وأنت نعم المعين. اللهم اغفر لنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا، وألهمنا المحافظة على قرآنك الكريم من عبث العابثين ولهو اللاهين وافتراء المفترين، إنك أنت وحدك الحافظ لكتابك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، إنك وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك بحق وجهك الكريم وبجاه عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ ديننا وأنفسنا وأبداننا وأولادنا ووالدينا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا وجميع المسلمين. اللهم يا سابق الغوث ويا سامع الصوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، اجعل لنا من جميع الكرب فرجا، ومن جميع الشدائد مخرجا، ومن جميع الأمراض شفاء، ومن جميع الأمراض شفاء. اللهم اغفر لنا المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.